Timu ya Yanga imeweka kambi mkoani Morogoro, kwa sasa ni wiki ya pili sasa inaenda. Nyie kama wanachama na mashabiki wa timu ya Yanga mmeoneje kambi yenu, kambi ya timu yenu pendwa ya Yanga hivi sasa hapa mkoani Morogoro? Ukianza kutambulisha jina lako na sehemu unatokea.
Kiukweli mimi naitwa Hamisi Wananda, ni mkazi wa Kilombero, ni makamu mwenyekiti wa tawi. Nimekuja kuangalia timu yangu inavyoendelea. Kwa jinsi ninavyoona maendeleo ya mazoezi mwaka huu hakuna kitu ambacho tunaweza tukapoteza. Kiukweli tuna timu nzuri na vijana wamejiandaa vizuri na wanaelekea kuelekea vizuri zaidi hapo.
Imani yenu kama wana Yanga inazidi kujengeka kwa kikosi hiki kipi ambacho kimeongezeka wachezaji wengi wapya?
Tena sana zaidi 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 sana tunajiamini kwa sababu hata mwaka jana tulikuwa sio vizuri lakini tukafanya vizuri. Mwaka huu tunaamini tumejiandaa vizuri, tutafanya vizuri zaidi.
Kikosi kinavyojengwa katika kambi hapa mkoani Morogoro, nafikiri mtaleta ushindani mkubwa kwa michezo ya ndani ya ligi na ya kimataifa.
Kiukweli timu ninavyoona mwalimu alivyoiandaa ni timu ambayo imeandaliwa kwa ndani na nje. Tutafanya vizuri ndani na nje. Uhakika tunao na vijana naona wako wana morali wa aina hiyo.
Umetokea katika wilaya ya pembezoni kidogo ya mkoa wa Morogoro ya Kilombero. Mna hamasa gani kuelekea katika siku ya tarehe 4 ya mchezo wa kirafiki dhidi ya Club Vita ya Congo?
Kiukweli kwa sisi tuliokuwepo Kilombero tunaifuatilia timu yetu vizuri sana. Sio Morogoro, tunaifuata huwa mpaka Dar es Salaam. Na hiyo tarehe 4 tunakuja na nguvu mpya. Tuna basi mbili tumeziandaa kwa kuja Dar es Salaam kuangalia timu yetu.
Una kipi cha kuambia wana Yanga wenzio kutoka hapa mkoani Morogoro na hata nje ya mkoa wa Morogoro kuhusiana na siku ya tarehe 4?
Kiukweli tusijenge mazoea ya zamani. Yanga sasa hivi iko vizuri, tujiandae, tuingie uwanjani kwa wingi, tuwape hamasa wachezaji wetu. Mimi naamini hatutopata maumivu tena. Naamini hivyo.